Uhali gani mtazamaji wa ASAM Online TV? Leo ripoti za ASAM Online TV tutapata kwenda kumtembelea sheha wa shehia ya Kilimani ambaye yeye atatueleza juu ya swala zima analolijua kuhusiana na mtaro wa maji machafu unaoelekea katika bahari ya Ngazi Mia. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim.
Kuhusu mtaro wa ulioteremka unaotoa maji kutoka Jang'ombe Mpendae na Migombani, umekuja zake mpaka Kilimani Bar, umeteremka kwenda pwani. Karibu ya pwani umepata athari kidogo, lakini athari yenyewe ya kubomoka tu kwa hizi mvua. Baada ya kupata taarifa ile na kuuona ule mtaro ulivyo, nikapeleka taarifa kwa muhusika baraza la manispaa, mkurugenzi wa baraza la manispaa. Baada ya kupatika barua ile, alikuja injinia kuja kuangalia, nikauona. Ilikuwa tuseme kama mwezi wa Mei ile mwaka jana hivi. Tumekaa sisi katika mwezi wa Oktoba, nikapeleka barua nyingine tena, mambo yakawa kidogo si mazuri, unazidi tu ule mpira unazidi tu, mtaro unazidi kuchafuka. Kwa bahati nzuri, hivi karibuni, kiasi miezi miwili hivi kasoro kidogo tu, nilikuja jopo kutoka baraza la manispaa, wakautizama mtaro ulivyo ule, wakaona kweli unaendelea tu, manake baada ya mita moja ishakuwa zaidi ya mita 5 au zaidi, unakwenda zake tu. Sasa wakautizama ule, baada ya kusha kuutizama pale, alafu tukateremka tukaenda chini kule kunako mwisho wa yanapotoka maji yale maji ya chumvi pale, tukauangalia ule, wakaangalia wakasema hapa ipo kazi, lakini haidhuru, utajengwa huu. Lakini nikamuuliza mimi katika wale wale, nikauliza mmoja, je, ule utajengwa na nani? Maana kisafisha kwa pakubwa pale inapataka akili kweli. Akaniambia wakimaliza wale wa China kujenga barabara watakuja pale kutengeneza ule. Sasa kwa wananchi wanaojua mtaro ule kwamba mbovu unataka kutengenezwa kweli kweli, tena mpaka pwani kabisa, na si mtaro huo tu, hata mitaro hii inayotoa maji kwa Hani huko Uwanja Farasi kuja nao huku, kuja huku sehemu za Kilimanchini huku, yote mibovu, imekatika katika yote. Kwa hivyo taarifa nilizokuwa nazo mimi ni hizo, na wananchi wangu wanajua kwamba mtaro wa Kilimani mibovu yote, ule kule tunaokusudia hivi sasa na hii mingine tusiyokusudia mibovu. Na baada ya muda fulani kama utachelewa, basi utakuwa mitaro hatuna. Hata ule uliojengwa juzi utamalizika, ule uliojengwa juzi utamalizika. Maana tunakaa sisi tukaisahau kabisa, hata ripoti ikipelekwa kule kwamba kuna hivi kuna hivi, watu hawachukui hatua, viongozi wetu hawachukui hatua, kama mambo ya madreni, mambo ya manini, sijui mambo chungu nzima yanakuwa mabovu kwa uzembe wetu.
Ningependa kuzungumzia changamoto ya hapa. Tuko bichi hapa, inaitwa bichi ya Kizingo. Tulikuwa tunaelekea vizuri hapa, ni wazoefu wa kupita hii barabara, ilikuwa mwanzo ni vizuri. Baada ya kutokea hizi mitikasi ya vimbunga vya hapa na pale, imekuwa ni changamoto kwetu, kwa sisi pamoja na watoto na watumiaji wa hii barabara. Imekuwa sasa ni mtihani mkubwa sana, yaani imemomonyoka na kuisha kabisa, hatimaye inapelekea imekuwa ni hatari zaidi.
Kuhusu watoto mpaka na wanaotumia hii njia. Kwa hiyo tunaomba serikali mtuangalie kwa jicho la pili kwa sisi wana mazoezi na wanaokuja kutumia hii bichi ama wengine wanaotumia kwa ajili ya mambo yao mengine, mtusaidie kukarabati hii sehemu hapa. Ombi langu mimi ndo hilo, na imani kwa serikali yetu tukufu mnaweza kutufanyia kazi kwa wepesi zaidi na haraka zaidi. Asanteni sana.
Mtaro bwana, kwa sisi wafanyaji mazoezi kwa ujumla, kwani kwa general tunazungumzia yani inapelekea kama tuna risk life, kwa sababu unaona hapa unapopita hapa wewe hujui saa ngapi utabomoka au uta nini, na ukishabomoka hapo moja kwa moja kinachotokezea huko chini unaona miiba ipo pale, kwa hiyo unaweza ikatokezea una risk life, yani unaweza ukapoteza maisha yani. Hususan na hii njia yenyewe iliyojengwa, njia yenyewe dongo tupu, ile ikinyesha mvua moja kwa moja dongo lote linashuka chini. Sasa kwa hiyo short inakuwa ni balaa juu ya balaa yani. Kwa hiyo ingekuwa vizuri hii njia hii ikapata lami inayopendeza, yani sisi wenyewe tunakuja kufanya mazoezi huku tukawa tuna enjoy na tunataka kila siku tuwe tunakuja huku kufanya mazoezi.
Naam, mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kumsikia Bwana Sheha Kinaga Ubaga akielezea kuhusiana na mtaro huu wa maji machafu wa kuelekea katika bahari ya Ngazi Mia, ambapo pia nimepata kuzungumza na wananchi kuhusiana na wanaujuaje mtaro huu, na kama unavyojionea mtazamaji wa ASAM Online TV, mtaro ulivyokuwa na mmomonyoko huu. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Rizwan Kasim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu.